Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, mabingwa mara 28. Unafahamu kwamba tayari kilele chao cha wiki ya mwananchi kiliweza kufanyika na mchezo uliweza kucheza pale dhidi ya Vipers United, ukiweza kushuhudia mabingwa hawa wa soka la Uganda wakiweza kufanikiwa kuweza kushinda bao 2-0, huku ukiweza kushuhudia majembe Young African yakiweza kung'ara na yenyewe pale, na kitu ambacho kimeweza kuonesha kwenye mchezo huo kiliweza kutoa majibu ya kikosi, mapungufu yako wapi chini ya kocha mkuu. Nazungumzia Profesa Nasreddine Nabi. Unafahamu kwamba ndio anahusika na kila kitu kuweza kutoa tathmini ya kikosi chake panapoelekea majaliwa msimu huu mpya ambao unakwenda kuanza, ambapo Yanga pia ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa kiwango ambacho kilichoweza kuoneshwa na wachezaji wengine kilikuwa ni kiwango kizuri, lakini kwa mchezaji mmoja ambaye ni muhimu pia kwa eneo ambalo anacheza hapa, nazungumzia beki wa kati, si mwingine ni Nondo Bakari Mwamnyeto. Nafahamu shughuli yake msimu uliopita ilikuwa na wakati mzuri, lakini kwenye mechi hizi mbili hapa nazungumzia mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na mechi hii ya wiki ya wananchi ambao wamecheza dhidi ya Vipers United, amekuwa na kiwango ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, huyu ndio Bakari Nondo hile ambao tunaielewa ama imekuwaje? Amekuwa kama vile kuna mapungufu mengi sana ambayo amekuwa akiweza kuyaonesha kwenye safu yake ya ulinzi, akiwa yeye ndio beki wa kutegemewa wa kutumainiwa, kwa sababu nafasi ambayo anaocheza ni beki namba 5, nafasi ya kati kabisa, ambapo ni rahisi kama beki akiwa ni dhaifu kuweza kuwachomesha wenzie na kufanya timu kuweza kufungwa. Sasa hilo limeweza kuonekana na wadau wengi wa soka wamekuwa wachambuzi wakiweza kulizungumzia swala la beki Nondo kuwa kwamba huenda ikawa ni nyakati ngumu sana pindi Yanga watapokwenda kushiriki katika mashindano makubwa kabisa huko nazungumzia barani Afrika, klabu bingwa ambapo wapo sasa. Kocha ameweza kupendekeza na uongozi umeweza kulifanyia kazi kuweza kumshusha beki hatari kweli kweli kutoka Cameroon. Unafahamu kwamba sasa hivi watu wanaangalia kimataifa zaidi. Beki huyo anatoka Coton, moja kati ya vilabu ambavyo vinashiriki huko nchini Cameroon. Jina lake kamili anaitwa Ngomo LV. Unaona bana, ni raia hatari kweli kweli, moja kati ya watu ambao unaambiwa mguu wa shingo mguu wa roho. Nafasi yake ambayo anacheza ni beki wa kati, anaweza kucheza kama beki namba 4 na kuweza kucheza kama beki namba 5. Nafasi zote hizo mbili anaweza kuzikava vizuri. Yanga mara ya kwanza walikuwa wakiweza kumhitaji kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, walikuwa wakionyesha nia ya wazi kuweza kuhitaji nafasi ya Ngomo, lakini wakawa wamempa nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto kumwamini. Lakini kwa hiki ambacho kiwango ambacho anaendelea kukionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto, hivyo ni wazi kabisa kwamba kunahitaji kuweza Kufanyiwa marekebisho katika nafasi hiyo ambapo anakwenda kushiriki katika mashindano hayo. Huyu beki unaambiwa ameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 300 kuweza kupata saini yake akitokea huko Cotton, na unaambiwa hivi si muda anaweza kutua ndani kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kusaini makaratasi, nazungumzia kandarasi za mwisho. Unaambiwa wanategemea kuweza kumpatia mkataba wa miaka 2. Pia Ngomo mwenyewe ameweza kuthibitisha na ameweza kufunguka kuhusiana naye kuweza kuja Tanzania kwenye klabu ya Yanga. Anasema kwamba ni kweli uongozi wa Yanga kupitia rais wao Engineer Hersi ameweza kunitafuta na tumeweza kufikia makubaliano. Tutakwenda kufanya mazungumzo ya mwisho kuona namna gani ya kuweza kutoa Tanzania kabla ya usajili wa shirikisho la soka barani Afrika kupendekeza ile majina ambayo wachezaji wanakwenda kushiriki katika mashindano hayo kabla haijapelekwa. Nitakuwa tayari nimeshaweza kutoa Tanzania na kuweza kusaini kandarasi yangu ya kuweza kuitumikia Yanga. Ni timu nzuri, timu kubwa, rekodi zake zinaonyesha ni timu ambayo inajipambanua kuweza kufika katika soka la kimataifa. Historia yake ni kubwa na watu wengi tunaifahamu, lakini kwenye miaka hii ya sasa imekuwa iko vizuri, lakini kwa programu ambayo amenipa rais inaonyesha ni kwamba wazi wanahitaji kufika katika soka la kimataifa. Weka maoni yako hapo chini. Wewe kuna upande wa comment, unadhani usajili huu utakuja kusaidia eneo la kati ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto ambalo imekuwa kidogo ni changamoto kwa upande wake?